Ukiwa na akili zako za masomo zako na madigrii zako, you cannot preach the gospel. I tell you the truth. Mpaka Mungu atoe akili zako za ubinadamu. Akili za Mungu ndio ziishi peke yako ndani yako. Mpaka atoe akili zako, ustarehe zako, masomo yako, atatoa zote. Utabaki na masomo ya Mungu peke yake, utahubiri Injili. Mpaka Mungu atoe usichana wako, mambo ya urembo nini toke, ubakie mwanamke alioleka, utakaa kwa ndoa. Ukijiona mimi ni msichana mrembo bado mimi niko na market, hautakaa kwa ndoa. Ukubali kunyonyesha mtoto hata katikati ya watu. Ukubali kumfunga mtoto kwa mabega na utembe nayo bila aibu, utabaki mama. Ukubali kuweka mtoto unalisha na kijiko, wanaume wakipita hauna shida. Ukubali mama ambaye anabeba maji kwa kichwa. Ukubali mama ambaye anapigwa na moshi kwa jikoni na anapika, utabaki mama. Ukiona hizo ni nzito, wewe ni msichana, rudi barabarani. Ukubali utukanwe na watu wasiompenda Mungu, utaitwa nabii wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Ukubali kufanyiwa mabaya, lakini umebeba msalaba, uangushi chini. Utukanwe, ufungwe ndani ya gereza, ulimwengu wa kunene mabaya, lakini uko na msalaba, utabakia mtumishi wa Mungu. Lakini ukinenewa mabaya alafu ukajibu kwa media, Mungu atatoka. Ukifungiwa ndani ukaanza matusi, Mungu atatoka. Ukikosa kuzaa na ukasema Mungu hayuko, mimi sitaki huduma, Mungu atatoka. Ukinyeshewa kama Pastor Gila pale nje na ukasema sioni kama huyu Mungu yuko hai, atakaa na wewe, atatoka. Kubali hayo yote yafanyike kwako. Saa yaja Yesu atainuliwa tu, atainuliwa tu. Na wale ambao hawakumuona wakati ule watamuona wakati huo. Mimi nipungue, wewe Yesu uongezeke. Ulimwengu unitukane, na jina lako litukuzwe. Jina langu lichafuliwe mimi, wewe Yesu jina lako litukuzwe. Kubali jina lako liharibike, lakini msalaba uliobeba liko sawa.
Amen.
Usiangushe msalaba. Saa yaja watasema yule mama tuliyemtukana amejenga nyumba, sema amen. Waliongea wataongea mazuri tena juu yako. Waliosema huyu hakuna mahali anaenda, wakati umeenda mahali watakutengeneza barabara, ukirudi bara. Kuna gari lako umekuja nyumbani, waliokutukana ukitoka nyumbani, you are wasting time. Watakuona ukikanyaga mafuta unakuja vuu, unawapata ni walevi wanakutengeneza barabara. Ukifika nyumbani wanakuomba 20 bob dozi, wanakuita dozi, wakati ule walikuita mjinga.